Mafanikio yoyote. Waziri wa Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi William Lukuvi ameiagiza serikali ya mkoa wa Morogoro kupitia upya orodha ya mashamba makubwa 15 yaliyowekwa rehani ili kujiridhisha kama yanaendelezwa ipasavyo kabla ya kuchukuliwa hatua stahiki. Waziri Lukuvi pia ameagiza uongozi huo kuchukua hatua dhidi ya mashamba yote ya uwekezaji ambayo hayajaendelezwa kwa zaidi ya miaka 10 ili yatafutiwe wawekezaji wengine au kuyagawa kwa wananchi wenye uhitaji wa mashamba. Praxeda Mtani ana taarifa kamili kutoka Morogoro.
Ziara ya Waziri wa Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi William Lukuvi mkoani Morogoro kwa ajili ya uzinduzi wa ofisi ya ardhi kanda ya Mashariki imetanguliwa na kikao cha watumishi katika ofisi ya mkuu wa mkoa kilichomwezesha kutoa maelekezo mbalimbali.
Kwa nataka mkaangalia mashamba makubwa yaliyochukuliwa kwenye ardhi za vijiji vile vile ili kuchukua hatua. Lakini pia nitataka taarifa juu ya mashamba yaliyofutwa na nimewarudishia. Tunataka sio kwamba nimewarudishia alafu mnafanya mnavyotaka, mnafanya sherehe tu ya kugawana gawana. Na ole wenu, mkoa wa Morogoro viongozi wengi wamegawana ardhi huko. Sasa haya mashamba yaliyopita haya tutacheki na majina. Sio sadaka yenyewe kugawana gawana huko. Tunataka wapewe watu wenye shida ambao hawana ardhi, vijana wa leo ambao hawajawahi kumiliki, au isaidie katika kutatua migogoro ya ndani katika maeneo yenyewe. Haya mashamba ambayo yamebatilishwa, nitataka kujua kwanza mpango wenu kabla hamjaanza kukabidhi kwa mtu mmoja mmoja. Mpango wenu wa kuwatumia haya mashamba ni upi?
Waziri Lukuvi akazindua ofisi ya ardhi kanda ya Mashariki itakayoshughulikia masuala ya utoaji wa hati na baadaye akazungumza na wananchi.
Lengo letu la serikali kwanza, upatikanaji wa hati. Kila mwananchi wa Tanzania sasa nimeagiza atakayepimiwa ardhi yake na kulipa ada zote za serikali apate hati yake katika mwezi mmoja. Mwezi mmoja unatosha mtu apate hati yake.
Naibu Katibu Mkuu wa wizara hiyo Dr. Moses Kusiluka akazitaja kazi zitakazofanywa na ofisi hiyo.
Kusimamia na kuratibu shughuli zote za upimaji katika kanda kwa kupima ardhi, kusaini ramani, yani deed plan, kutoa vibali vya upimaji na kuidhinisha ramani kutoka katika halmashauri za kanda, kutunza na kuboresha kumbukumbu za ramani na nyaraka za upimaji zilizosajiliwa.
Awali mkuu wa mkoa wa Morogoro Dr. Rajabu Rutengwe alizungumzia hatua zinazoendelea kuchukuliwa na uongozi wa mkoa, huku katibu tawala msaidizi wa miundombinu Lucas Mwaisaka akibainisha maeneo yaliyokwisha pimwa.
Tayari Tume ya Ardhi, Wizara ya Ardhi pamoja na mkoa imechukua hatua kuhakikisha usahihi na urekebishaji wa mipaka kwa njia ya ushirikishwaji unafanyika. Kwa hiyo zoezi hilo ninazo taarifa kwamba limeendelea. Kuna wakati ilisimama kwa sababu mbalimbali ikiwemo rasilimali, lakini nafikiri liko katika hatua ya kuendelea na kuweza kukamilika.
Kusisitiza halmashauri kutenga fedha kwenye bajeti zao ili kuwezesha kuandaa mipango ya matumizi bora ya ardhi angalau kwa kijiji kimoja kwa kila mwaka.
Kutoka Morogoro, mimi ni Praxeda Mtani wa TBC.